Leo niliweka story hapa kuhusiana na show za Diamond mbili ambazo amezifanya huko GUINEA Conakry. Show ya kwanza ilikuwa ni private VIP show na show nyingine ilikuwa ni kwenye stadium ama uwanjani, unaona eh? Sasa nikakueleza vile vile mapokezi makubwa aliyopata ukiachana na masuala ya kukutana na waziri mkuu wa nchi hiyo, lakini vile vile aliweza kukutana na mke wa rais wa huko GUINEA. Sasa Diamond imemlazimu kusalia huko GUINEA na kuirudia show yake ambayo ilifanyika uwanjani, na yeye mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kueleza sababu ambazo zimepelekea yeye kuweza kuirudia show hiyo. Sasa ameandika kwamba kutokana na mahudhurio makubwa kwenye show yangu ya jana hapa GUINEA hadi kupelekea wengine kukosa tickets na kushindwa kuingia uwanjani kutokana na kukosa nafasi na hata walioingia pia kukosa hata pa kuweka mguu, imebidi show ya jana iishie njiani na kulazimika kuifanya leo kwa mara ya pili tena uwanja wa mjini wa hapa GUINEA Conakry. Hakika Mungu ni mwema na muziki wetu umekuwa. Na washukuru wote kwa support na mapenzi ya dhati kwangu. Hashtag Tanzanian Boy, hashtag Simba, hashtag Simba in GUINEA Conakry, hashtag Africa, hashtag Afrobeats, hashtag Wasafi, hashtag WCB for life, na nitakukera zaidi. Umeona, hiyo ni hashtag ambayo ameiongezea hapo chini. Sasa baada ya Diamond kuweza kuweka posti hiyo, Babu Tale naye akaja akaweka video alafu akaandika, mtani popote ulipo Hamisi Kigwangala, hii ni leo, maana jana waliomba goma lirudiwe na uwanja umejaa zaidi ya jana. Sasa ungemvisha lile bango ingekuwaje? Akamtag Diamond, hashtag babalao, hashtag the black godfather, hashtag malengo. Alafu Mheshimiwa Waziri Kigwangala akaja akajibu hapa tu, hatari sana mzee, watu watakuja kuelewa baadaye sana, simlaumu mtu. Hata Galileo Galilei alikataliwa na watu wake wa karibu, kanisa lake, akafungwa jela mpaka akafia huko. Leo anaheshimika na kutambulika kama baba wa sayansi, baba wa astronomia, baba wa kanuni ya kisayansi, baba wa fizikia na majina mengine. Wanadamu waliwakataa na hata kuwaua mitume wa Mungu, ije kuwa sisi watu dhahiri kabisa. Waswahili wanadamu kazi sana mtaani. Akamtag Babu Tale and then akaweka emoji za moto pamoja na emoji za kucheka. Unaona eh? Kwa hivyo Hamisi Kigwangala anasema kwamba ni ujumbe alioandika ni kwamba watu ambao wanamkataa Diamond sasa hivi, kwa tafsiri ya hiki ambacho amekiandika, yeye asijione kama ni mtu wa kwanza kukataliwa. Unaona, ametolea mfano wa huyu Galilei ambaye ni mwanasayansi mkubwa, alikataliwa lakini leo anaheshimika duniani na mambo mengi ambayo ameyaacha yanaendelea kutumika leo hadi kesho na vizazi vijavyo. Kwa hivyo wanasema kwamba haya mambo yatafika tu muda watu wataelewa na kukubali, na hizi chuki ambazo zipo sasa hivi itafika tu muda wake zitakwisha.
Okay, ambacho nakiona hapa ni kwamba ukiangalia comment ya waziri amelenga ile kauli ya kwamba watu wale ambao wanapinga kwamba Chibu haitangazi nchi kimataifa kupitia kazi yake ya muziki. Unajua, yani kuna baadhi ambao wanakuwa wanakataa kwamba sio kweli kwamba Diamond anaitangaza nchi kupitia kazi yake ya muziki. Na ukiangalia ambacho Chibu amekiandika kwamba anarudia show kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa watu, watu walijaa sana kiasi cha kwamba show kuna wengine pengine hawakuweza kufanyaje kuweza kuingia. Kwa hiyo kwa hali ya uhitaji mkubwa, watu wamekuwa na uhitaji sana na show yake ameamua kuirudia. Sio kitu kidogo, unajua, kwa sababu kama mtu unakwenda sehemu kufanya show alafu unashindwa kumaliza show kwa sababu ya mahitaji makubwa ya watu, unaamua kuahirisha na kufanya show siku yake nyingine. Kwa hiyo utaona kabisa ni kwa jinsi gani msanii huyo ni mkubwa na hata katika nchi nyingine anakubalika, yuko na mashabiki wengi. Kule sio kwao, watu hawamjui, hawajui Kiswahili, lakini unaona kabisa
Kumjua wanamjua tu, ndio hivyo, hawajui Kiswahili.
Ya, wanamfahamu, wanamjua, lakini so, tuseme so msanii, so raia wa kule, ni msanii mgeni, unaona wanamfahamu lakini lugha hawajui, sio msanii wa kwao, lakini watu wanajaa kiasi cha kwamba mpaka msanii anaamua kuahirisha show na kuifanya kesho yake. Kwa hiyo unapata picha kabisa ni kwa jinsi gani msanii huyo ana ukubwa katika nchi nyingine na anakubalika kule. Unajua watu yani mpaka show inaahirishwa, unapata picha kabisa ni kwa jinsi gani msanii ni mkubwa na wanamchukulia kama mfalme. Kwa hiyo kwa kauli ya Kigwangala ni kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu pengine bado wanashindwa kukubali kwamba Diamond ni msanii mkubwa na anaitangaza nchi kimataifa. Kwa hiyo itafika wakati wapo wengi ambao walikataliwa, iko wazi, hata mitume, hata maisha ya kawaida, kuna mtu anafika wakati watu wanakuwa kama vile hawakuelewi vile, unajua unakataliwa, lakini kuna wakati unafika kweli kazi yako inaonekana, na katika hili hakuna ubishi kabisa. Unaona Diamond anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi yake kubwa sana katika nchi mbalimbali. Tunaona akienda nje anavyosepa na kijiji, umeona show zake zinajaza. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuheshimu kile ambacho anakifanya, na mara nyingi unakuta mtu ukiwepo Watu hawezi kuona nguvu yako wala kazi yako, lakini pindi utakapoondoka sasa, yale ambayo ulikuwa unafanya yatakuja kuonekana. Unaona? Kwa hiyo hatushangai kuona kama kuna watu pengine wanaweza wakawa hawaoni makubwa wanayofanya watu wengine au wasanii ambao wanatangaza nchi kimataifa. Kwa hiyo ambacho amekiandika Hamisi hapo, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, ni kuweka sawa kwamba itafika wakati kuna watu wengi walikataliwa, lakini itafika wakati watu wataelewa kwamba msanii huyu anafanya makubwa katika nchi nyingine kuitangaza Tanzania kupitia sanaa yake ya muziki. Yeah.
Hamisi Kigwangalla, Mheshimiwa Waziri wa Utalii kutoka hapa Tanzania, ameandika ujumbe mzito sana ukiuangalia kwa jicho la tatu. Kwa sababu moja, tunafahamu kwamba yeye mwenyewe vile vile amekuwa akimtumia Diamond sana, na yeye kama waziri wa utalii ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha na utangaza utalii nje ya Tanzania. So Babu Tale hapa mwanzoni akasema kwamba ameandika kwamba imagine kama ungemvisha lile bango lako, naamini pengine ile dhamana ya kuitangaza Tanzania, utalii wa Tanzania, kama angemvisha ule ubalozi Diamond na nini, ingekuwaje siku ambapo ameenda kutumbuiza huko GUINEA? Unaona kabisa tayari ule umati wote uko unamkubali Diamond, atakachokisema wengi watakielewa na kukifuata, unaelewa vizuri. So hii itakuwa ni sehemu nyingine kubwa kabisa ya kuitangaza nchi yetu vile vile, lakini vivutio ambavyo vinapatikana kwenye nchi yetu. Na ile show tu sio imefanyika GUINEA, imefanyika huko, lakini kuna wengi sana ambao wamepata fursa ya kuitazama kupitia platform mbalimbali, whether ni Instagram, mitandao mingine yote ile ambayo pengine ilikuwa inaonyesha show hii. Kwa hivyo ni ukubwa ambao Diamond alionao na unawashitua wengi kuamini kwamba kumbe kuna watu ambao wanapendwa kutoka Tanzania, ambaye ni Diamond vile vile ameweza kwenda kufanya mabalaki Cameroon na ameenda sasa hivi tena GUINEA. Unaona kabisa, nilikuwa naangalia mapokezi mwanzoni anavyoingia airport na nini, lakini kuna ile heshima ambayo amepewa waziri mkuu kaweza kumkaribisha, kaongea naye na nini. Hajatosha, mke wa rais wa nchi, First Lady, anamuita mtu, unaelewa uzito wake. Yani huo ni uzito wa kwamba serikali inatambua kwamba kuna msanii fulani anakuja, unaelewa vitu kama hivyo. Utakumbuka hata sisi kipindi kile hapo walivyokuwa wanakuja wasanii wakubwa labda akina Rick Ross kipindi kile wamekuja, akina TI na nini, 50 Cent. Ni ugeni mzito. Hata serikali, baadhi ya viongozi wale wa masuala ya burudani na nini wanakuwa wanaelewa kwamba kuna msanii fulani ameingia. Ndio ukubwa ambao Diamond ako nao sasa hivi anavyoenda kwenye mataifa hayo kama GUINEA na nchi zingine nyingi. Respect anayopewa ndio ile ambayo tulikuwa tunawapa sisi wasanii wakubwa waliokuwa wanakuja kutoka huko Marekani kuja Tanzania. Kwa hivyo wanasema kwamba ni muda tu wa kuelewa kwamba tunahitaji ku appreciate, na hii sio kitu kikubwa ama kigeni sana, kwa sababu tumeshashuhudia wasanii wengi ambao walikuwa hawasemwi sifa zao. Kumekuwa kuna hiyo kasumba ya kwamba watu hawapendi kukubali, na wanasema kwamba nabii siku zote hakubaliki kwao. Mheshimiwa Kigwangalla ameutolea mfano hapo hata mitume ambao walikataliwa. Unaona? Kwa hivyo Diamond sio mtu wa kwanza kukataliwa kwa mujibu wa maneno ya Kigwangalla, na tunaona vile vile kwa sababu hata yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye ana hiyo spirit, mbali na kwamba anatukanwa, anashambuliwa sana mtandaoni. Ninachomsifia na kumpongeza, amekuwa na hiyo juhudi ya kuto kuacha kufanya, anazidi kupambana kila siku, anapush muziki wake, anapush kazi zake, na amekuwa anaiweka sana mbele Tanzania. Nakumbuka kwenye show nyingi ambazo nimezitazama, utakuta atafanya chochote kile ambacho kuhakikisha kwamba Tanzania inasikika ama neno Tanzania linatamkwa na mashabiki ambao wameenda kutumbuiza huko kwenye nchi zao. Unaelewa vitu kama hivyo. So tuseme tu hongera kwa Diamond, na sisi kama media sisi tutaplay part yetu. Kwa msanii yoyote ambaye atafanya vizuri tutamsema na tutamzungumza kadri tunavyoweza. Of course Diamond anafanya vizuri na lazima tuliseme hilo. Unaona, kuna wasanii wengine wanaofanya vizuri, lakini unaona kabisa the way ambavyo wameweza kupambana sasa hivi. Afrika Magharibi zilikuwa ni nchi ambazo mziki wetu wa Bongo Flava hauna nafasi kihivyo. Tumeweza kutake over kupitia Diamond. Wanasikiliza nyimbo zake. Nilikuwa natazama show zake, wanaimba neno kwa neno, baba lao ile inaimbwa. Na angalia imetoka ina muda gani? Imetoka tu haina muda mrefu, miezi michache tu. Lakini wameweza ku flow na show nzima na nini, wanaimba, wanamfuatisha neno kwa neno, wengine wanamng'ang'ania. Yani amekuwa ni mtu fulani ambaye akitua sehemu ni kama lulu, anagombaniwa, anang'ang'aniwa. Nilikuwa nasikiliza BBC leo, nikawa namsikiliza Salim Kikeke pamoja na watangazaji wengine. Wanasema kwamba kwa kunukuu maneno yao, wanamfananisha Diamond na Michael Jackson. Yani the way ambavyo jamaa Michael alivyokuwa anafanya bala lake kipindi kile na nini, Diamond amekuwa ni kama Michael Jackson wa Bongo. Hatumzungumzii katika ukubwa ama level ya Michael Jackson yule ambaye alisumbua dunia, hapana. Yeye amekuwa katika level hiyo ya Kiafrika zaidi na nini, kuona kwamba sehemu anaenda na watu wanajaa, wanamng'ang'ania na vitu vingine kama hivyo. So tuseme tu hongera sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu naamini yote haya Hayakuja tu hivi hivi, na yeye mwenyewe amekuwa akijitahidi kuwekeza pamoja na uongozi wake na kufanya mfululizo bila kuchoka, bila kuacha.
Mimi nadhani tutaongea sana lakini kazi inaonekana. Unajua unaweza kaongea kuwalazimisha watu au kuwaaminisha watu kwamba msanii fulani ni mkubwa, lakini mwisho wa siku kazi zinaonekana. Kwa hiyo ukubwa wake unaonekana, kazi zake zinaonekana, hakuna haja ya kuzungumza sana, watu wanaelewa. Yeah.
Sawa, kwa hivyo Diamond amelazimika kurudia show yake huko GUINEA na ataweza kutumbuiza kwa mara ya pili kwa kile ambacho amekieleza yeye mwenyewe kwamba uwanja ulijaa watu wakakosa mpaka sehemu ya kukanyaga na ikabidi show irudiwe kwa sababu show iliishia katikati, au vipi? Hongera kwa Diamond, na nitaendelea kusema pale pale kwamba hii ni sehemu ambayo vile vile inazidi kumuongezea misuli yeye kujitengenezea heshima katika nchi zingine za Afrika ambazo pengine hajaenda na zinatazama hiki ambacho kinatokea huko GUINEA na nchi zingine zote ambazo Diamond amebahatika kwenda. Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.